Fani hii ya ustawi wa jamii. Ni hii siku ya ustawi wa jamii ilianza kusherekewa mwaka 2007. Kwa hiyo mwaka huu tunaadhimisha miaka 15, na kauli mbiu ya mwaka huu ni juhudi jumuishi dhidi ya ukatili wa aina zote kwa maendeleo endelevu. Ndio kauli mbiu yetu. Taasisi ya Ustawi wa Jamii ni mdau muhimu hapa nchini katika fani hii ya ustawi wa jamii, na taasisi iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tukiwa tunatoa mafunzo ya fani ya ustawi wa jamii, lakini pia kufanya tafiti katika eneo hili la ustawi wa jamii. Mwaka huu hapa Tanzania, siku hii tunaiadhimisha kwa kushirikiana na Taswo ambayo ni chama cha wataalamu wa ustawi wa jamii, lakini pia tukishirikiana na umoja wa taasisi zisizo za kiserikali ambazo zinatoa huduma za ustawi za kijamii Tacoswe, na tumeandaa maonesho, lakini pia tumejipanga kutoa huduma mbalimbali kama vile ushauri wa kisaikolojia, lakini pia usuluhisho wa migogoro ya ndoa na mahusiano. Pia tutakuwa na huduma za ushauri kuhusu makuzi na malezi ya mtoto, lakini pia tunajielekeza katika kuwawezesha jamii kutambua na kupambana na ukatili wa aina zote.
Katika kufikia siku hii ambayo tunaendelea na maadhimisho yetu ya siku ya ustawi wa jamii Tanzania, nipende pia kuchukua fursa hii kuipongeza wizara yetu pamoja na TAMISEMI kwa kuweza kushirikiana na sisi na pia kushauri kwamba shughuli yetu iweze kufanyika katika taasisi ya ustawi wa jamii ambacho ndio chuo au taasisi mama inayotoa taaluma ya ustawi wa jamii. Hata mimi mnayeniona hapa ni zao la chuo hiki. Lakini kama ambavyo Dr. Joyce, mkuu wa taasisi, ametoka kusema, tunayo kauli mbiu yetu inayotuongoza ambayo ni kuweka juhudi jumuishi dhidi ya ukatili wa aina zote kwa maendeleo endelevu. Taswo inaunga mkono na inaungana na serikali, inaungana na taasisi, jumuiya, makundi mbalimbali, mtu mmoja mmoja katika kulaani ukatili ambao umekuwa ukiendelea katika nchi yetu tangia mwaka jana hadi sasa. Taswo na Watanzania kwa ujumla tumeshuhudia sintofahamu ambayo imesababishwa na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya familia. Ni jambo la kutisha sana. Tumeshuhudia baba akimuua mama, mama akimuua baba, watoto wakiwaua wazazi wao, lakini pia ndugu wa karibu wakishiriki katika mauaji, jamii nayo ikifanya mauaji mbalimbali katika jamii zetu, lakini tukashuhudia pia polisi wetu wakiuawa, lakini pia taarifa nyingine zikionyesha kwamba na wao kwa namna moja au nyingine kuna sehemu ambayo wamehusika katika kufanya haya mauaji.